Mwangi, sasa unataka kurudia tu makosa yenye nini your grandfather alirudia. Unakumbuka your grandfather alikuwa na share certificate ya Kenya Breweries yenye hakugawiwa dividend hata kidogo. Babako naye akakuja akaishi na suti na tai, yeah? Akaishi na suti na tai kule Java. Alikuwa anateremuka kukula githeri kule Kirinyaga Road akiwa ameweka tai kwa mfuko. Hiyo ndio tu ile makosa yenye unataka kurudia yenye aniko yako alifanya. Wacha hivi. Wacha kushinda ukiongea kizungu mingi hapa ya shares. Ukisema vyenye wewe umejua namna ya kuinvest. Na wewe hautaki kusumbuka. Wacha nikwambie hakuna kitu kama hiyo. Utaoshwa muosho mmoja, utakuwa msafi kama mamba, kama pamba. Fanya hivi, wacha kizungu mingi. Kuja hapa saa hii yenye uko na pesa, nikuuzie kaplot na hata usijenge. Usijenge. Hii plot ndio itakuja kukuokolea ukizeeka. Wacha nikuambie kitu. Hii plot ukinunua mbili ya 50 by 100, ununue milioni 2, utauza moja ujenge moja. Na wacha nikuambie kitu, kama kuko na kitu mzuri kuinvest nayo, hasa kama umeajiriwa, ni plot, sababu plot hakuna siku itatupa pesa. Sasa wewe unasemaga ati mashamba zangu ziko mbali, ile ni lami, angalia ile ni lami, ile ni lami. Hii itakuwa gated estate, tunaelewana? Itakuwa imebeba kama boma 50. So with all due respect, kuja hapa tukuuzie shamba na hutaona aibu.